Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, ambaye imempendeza niweze kuiona saa hii, kuiona siku ya leo, ambaye imempendeza uweze kuiona saa hii, uweze kuiona siku ya leo. Maana mimi na wewe hatuna ujanja tungeweza utumia, ila ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Ikiwa unaelewa hilo au unatambua hilo, basi ninakuomba kwa moyo mnyenyekevu wende kuungana nami tumwambie Mungu asante. Na kuomba tafadhali, kaka na dada, usiangalie cheo uko nacho, usiangalie mamlaka uko nayo, lakini naomba uangalie mamlaka alionayo Yesu Kristo wa Nazareti, ili uweze kujinyenyekesha, ungane nami tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeona kwamba we ni mwema. Asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante Bwana kwa kuruhusu tuweze kupumua katika siku ya leo, tuweze kupumua katika saa hii, maana tuna mamlaka tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio ujanja, ila tunaamini ni kwa mkono wako wenye nguvu, ili tunaamini ni kwa upendo wako, ili tunaamini ni kwa uwezo wako na nguvu zako. Na ndio maana tunaomba ongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke chini, maana wewe ni bendereza, mkono wako na nguvu, mkono wako na mamlaka, mkono wako na uwezo, na ndio maana tunaitukuza jina lako. Tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo mtakatifu, ili tulete mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba peleleza mioyo yetu, peleleza moyo wa kila mmoja muda na saa hii. Angalia Bwana Yesu kama tunastahili kuja mbele zako, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele zako. Angalia kama tunastahili. Tazama fikiria zetu, mawazo yetu, tazama kuongea kwetu, tazama hudumu ulioweka ndani ya kila mmoja ndani yetu. Waangalie kama tunastahili mbele zako, na mahali ambapo unaona upungufu, basi mioyo yetu iko wazi mbele zako. Tunaomba tufinyange, tunaomba tutakase, tunaomba tuoshe, tufanye utakavyo, maana tunakisogelea kijito cha utakaso. Ni bomba lako la damu lako inayotoka masaa 24 kwa 24. Tunaomba Bwana Yesu katuweke huru. Tunaomba Bwana Yesu katufue. Tunaomba Bwana Yesu katutakase. Tunaomba Bwana Yesu tufinyange na utufanye utakavyo. Kila mmoja asitoke mbele zako bila kuoshwa, bila kutakaswa kwa damu yako ya thamani, ili tuweze kustamiri mbele zako, mfalme wa falme, mkombozi wa ulimwenguni. Asante kwa damu yako ya thamani, asante kwa damu yako iliyotuweka huru, asante kwa damu yako inayotuweka huru kila mara na kila wakati inatuweka huru.
Asante mfalme mwema, asante Bwana Yesu, maana unachokiweka huru kinakuwa huru. Na ndio maana muda na saa hii tunahitaji Roho wako, tunahitaji utujaze Roho wako wenye nguvu. Karibu Roho Mtakatifu, ukaratibu maombi yetu. Karibu Roho Mtakatifu na karama na vipaji. Karibu Roho Mtakatifu uweze kuongea na kila mmoja katika siku ya leo. Karibu mwalimu mwema, karibu mwalimu, njoo tufundishe utakavyo siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, tuponye roho na mwili. Karibu Roho Mtakatifu, uturudishe furaha, urudishe furaha kwa wale ambaye wameondolewa furaha, urudishe amani kwa wale wanahitaji amani. Karibu Roho Mtakatifu na utendaji wako, karibu na nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu, karibu kama moto, karibu kama matoni ya mvua. Karibu Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana, maana uko mahali hapa. Ni asante Roho wa Bwana, ongoza na utende kama umekusudia siku ya leo. Ndiyo Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa mimi sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili yangu, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uongezeke na mimi nipungue. Na ndio maana ninakusihi basi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, uweze kunitumia kama utakavyo. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, jifiche ndani yangu, uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike kama umekusudia kuzungumza naye katika siku ya leo. Neno lako nisiongeze wala nisipunguze, nipe ninene kama utakavyo. Gusa midomo yangu, achilia malaika wako achukue mkaa aweze kugusa midomo yangu, ili niseme kile chochote umekusudia niweze kukisema katika siku ya leo, niushuhudie ukweli, nishuhudie jina lako Bwana Yesu. Na kwa kuwa tayari uko mahali hapa Bwana Yesu, basi nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, maana kila roho ya ule mwovu shetani Ibilisi kasikie muda na saa hii hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, mbinu zote ambazo angeweza kutumia kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu tayari bosika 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 bosika, tayari zimefungwa, zimefungwa, zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, King of Kings. Bosharabasiko, bosharabasiko. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba duniani yote, duniani nzima tunaendelea katika kipindi cha Kwaresma, tunaendelea katika kipindi hiki ambacho tunaita Pasaka. Mtoto wa Mungu, ambacho kila mara ninasema sijui katika hizi siku 40 umefanya namna gani. Lakini kama tulivyoendelea kuwakumbusha na kusema kwamba ni wakati mwema wa kuweza kutafuta uso wa Mungu. Ni wakati ambapo imani inaongezeka, inakwenda kuongezeka. Ni wakati wa kutenda mema, kuonea huruma wanyonge, maskini, kutenda matendo ya huruma, kuonea huruma wanaoteseka, kuwatazama wafungwa na wengine wanahitaji msaada, watoto wa yatima, wajane, walio maskini na wengine wote ambaye wanahitaji msaada kwa kusikiliza Roho Mtakatifu. Ni kweli haujalalikwa kwamba ujitwike ulimwengu mzima na Mungu si ndiye anayotaka, lakini tenda kile ambacho Roho wa Mungu anakuambia. Muda bado hujamalizika, tenda mema, ungali nafasi ya kuweza kutenda mema, na hasa kipindi hiki ambacho tunaitiwa kutenda mema na kuacha uovu na kufanya toba na msamaha. Basi mtoto wa Mungu, Wewe ndio unajua ulifanya namna gani au unaendelea kufanya namna gani au utafanya namna gani, lakini mimi ni mpaza sauti naendelea kukuelekeza na kukwambia kwamba unga mkono kanisa ingali safarini hapa duniani, ungali na uwezo wa kuweza kuiunga mkono. Unga mkono watumishi wa Mungu ambao wanaendelea kumtangaza Yesu aliyokufa na kufufuka, ili waweze kupata na uwezo na kuipeleka Injili mahali ambapo inahitajika, ili kuihubiri habari njema, watu wafunguliwe kutoka katika vifungo mbalimbali. Unanyamaza kimya, lakini nataka nikwambie kwamba mimi na wewe kila chochote tulichopewa au tuko nacho ni kwa ajili ili tumupe utukufu Mwenyezi Mungu. Kila mara ninaendelea kukumbusha. Basi karibuni katika siku ya leo, ujumbe wa leo ambao unatuitia kuwa na imani. Maana wengi wanakata tamaa, wengi hakuna imani tena. Hasipokuwa imani hakuna jambo lolote inayoweza kutendeka. Karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika barua, katika kitabu cha Waebrania, Waebrania sura hiyo, sura ya 11. Ninapenda nisome mstari wa kwanza hadi wa tatu, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema imani. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, vitu vinavyoonekana kutoka vitu visivyoonekana. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili, neno la imani. Imani, maana hasipokuwepo imani hakuna jambo lolote inayoweza kutendeka. Leo tuna imani kama Yesu wa Nazareti alikufa na kufufuka. Leo tuna imani kama Yesu ndiyo peke yake njia ya ukweli, kama ilivyoandikwa katika Injili ya Yohani sura 14 mstari wa 6. Yeye ndiyo njia ya ukweli, ndiyo njia ya uhai, ndiyo njia ya uzima. Kwa nini basi tukijua kama Yesu Kristu ndiyo njia na ndiyo njia ya ukweli, tusimfuate, tusimusikilize, tusimwamini? Maana imani ni kitu cha msingi sana. Hasipokuwepo imani, hatutaweza kufanikiwa katika mahitaji yetu. Ni lazima tuelewe na tutambue kwamba katika kama Mungu anaishi, Mungu anatenda, Mungu hachelewe wala hawai. Tunaposikia imani, imani ni kuwa na tumaini, maana kutumaini mambo ambayo hatujayaona, lakini tunayatumaini kama tutayapokea au tutayaona. Leo unaweza kuwa ni mjamzito, lakini unatumaini kama utajifungua mtoto wa kiume au wa kike. Leo huku nasoma, uko darasani, unatumaini kwamba nikimaliza masomo nitapata kazi, nitachapa kazi, au nitainuliwa kufika nikuwe mkurugenzi au nikuwe rais. Wengine hivyo. Lakini leo unapokuwa mgonjwa, una imani kama unaweza upona. Wakati unapoambiwa na daktari, wakifanya uchunguzi, wanasema tayari wewe hakuna muda tena unaobakiza wa kuishi, na unaona kwamba tayari imekwisha kabisa. Unaamini kama Yesu yeye ndiye aliyo na uzima, yeye ndiye aliyo na roho yako, aliyo na roho yangu, na ndiye aliyo na roho yako, na ndiye aliyo na pumuzi. Akisema binadamu atoweke, anatoweka. Akisema leo nitoweke, natoweka. Akisema wewe utoweke, unatoweka, bila kuangalia cheo uko nacho, bila kuangalia mamlaka uko nayo. Kuna wengi wameamuka, wameenda barabarani, hawakurudia nyuma, wakakutana na ajali. Kuna wengi wamepanda magari yao wakielekea kazini, au wakitoka wakielekea nyumbani, lakini hawakufika nyumbani. Wengine hawakufika kazini, wengine wamelala, Wakilala wako hai kabisa, bila maumivu, bila jambo lolote, lakini wakuamuka. Nani aliyo na uzima? Una imani kama Yesu ndiye aliyo na uzima? Una imani kama Yesu ndiye anatulinda? Maana tunalindwa na nguvu ya Mungu. Tukilala tunalindwa na yeye. Yeye ndiye anatutetea. Tukisafiri tunasafiri pamoja naye. Unapenda usafiri na Yesu, unamwita. Una imani unapomwambia Yesu tembea nami, anatembea na wewe. Una imani unapomwambia Yesu naomba damu yako ifunike gari yangu, naomba damu yako inifunike ninapokanyaga, naomba damu yako ifunike ninapolala, ifunike kitanda changu, ifunike nyumba yangu. Una imani unaposema damu ya Yesu, nyumba yangu imefunikwa kwa damu ya Yesu, hakuna mshirikina, hakuna mchawi. Una imani kama hiyo damu inakwenda kufunika nyumba yako, inaenda kufunika familia yako. Kaka na dada, imani, imani. Maana imani ni kuwa na uhakika kwa mambo ambaye hatujayaona, hatujayapokea, lakini tunayatumaini kwamba tutayapokea au tutayaona. Tumesikia kwamba wazee wa kale walipata kibali kwa Mungu kutokana na imani. Imani. Leo wa binti akieneza miaka 25, 26 anakata tamaa, anasema hapa sitaolewa tena, hapa sitapata tena wa kuweza kunioa. Anaanza kutafuta kwanza ujipeleka mwenyewe, anaanza kujipeleka, anaanza kutafuta mwenyewe, na haijaandikwa kama wewe ndio utafutafuta, lazima utapelekewa, utapelekewa mwanaume, utapelekewa mwanamke. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, naomba maana imani yako iongezeke, na ndio maana tunaomba imani kila mara iongezeke, ili ufunguliwe macho uweze kuelewa utendaji wa Mwenyezi Mungu. Mungu anajua aliyokupangia. Kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 hadi wa 23, wa 11 hadi wa 13, anasema kwamba ninajua niliyowapangia na sio mabaya. Wewe dada, wewe ambaye ulikuwa na mawazo ya kuelekea kwa waganga wa kienyeji, ili waweze kukuwezesha upate mtoto, waweze kukuwezesha uweze kuolewa, ninasema ole, badilika tena, weka matumaini kwa Yesu wa Nazareti. Weka matumaini kwa Yesu aliyo na uzima, aliyo chanzo. Zaburi ya 24 inasema kwamba duniani na vilimo vyote na watu wote ni mali yake, maana ana uwezo wa kutenda kila jambo lolote atakalo. Tumesikia neno hili ikisema kwamba yeye aliumba mbingu, maana aliumba mbingu kwa neno, kwa neno, kwa imani. Kwa imani sisi tunafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa neno, kwa neno utapata ujazito, kwa neno utafunguliwa, kwa neno utapona magonjwa. Mungu alisema ikuwe nuru na ikakuwa nuru. Leo nataka maishani yako ikuwe nuru. Wewe mama, wewe binti, wewe kaka, wewe kijana, maisha yako kuwe nuru. Wewe ambaye umekata tamaa, wewe hauna matumaini tena, wewe ambaye umekufa moyo kulingana na maneno umeambiwa, kulingana ambao umeona, lakini nataka nikwambie Yesu hajabadilika. Kitabu cha Waebrania hiki kinasema tena, hiyo sura ya 13 mstari wa 8, Yesu Kristo alivyokuwa jana, leo na hata milele. Maana yake ni yule yule, habadilike, anatenda. Tumesifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini umeona kwamba kwa imani? Maana kwa imani unaweza kupokea yale ambayo unayatamani moyoni, yale ambayo unayaombea na hujayapata, haujayaona, lakini una uhakika kama Mungu atatenda. Leo uko kitandani, leo uko hospitalini, lakini una matumaini Mungu atakuponya bila kuwa na mashaka, bila kuangalia magonjwa uko nayo. Haijaisha ni kansa, haijaisha ni magonjwa ya ukimwi yamekutesa, haijaisha ni magonjwa ya figo, magonjwa ya mahini. Unaamini kama Yesu anaweza kuweka salama. Unaitwa tasa miaka 8, miaka 7, miaka 10, miaka 15.
Unaamini kama Mungu anaweza kuifungua tumbo lako kama alivyowafungua wengine, ukaitwa mama wa kijana fulani, wa binti fulani? Una imani wewe mama? Una imani au ngali na mashaka? Unaanza kutegemea binadamu. Nasema ole we unaotegemea binadamu, we unaotegemea waganga wa kienyeji. Leo amuru we ambaye kunatumikia mabwana mawili, unaenda kanisani mahiriza utowe, unaenda kanisani hauache kwenda kwa waganga wa kienyeji kutoa sadaka. We unaenda kanisani, lakini leo una imani kama utalindwa na nguvu ya Mungu. Ondoa mahirizi hayo ndani ya nyumba yako, ondoa mahirizi hayo ambayo unavalia, ambayo umevalisha watoto wako, ili ukubali Yesu wa Nazareti aliye Bwana wa mabwana, aliye Alfa na Omega, aliye mwanzo na mwisho. Yeye ni Alfa and Omega, yeye ni mwanzo, beginning and end. Jesus Christ, Jesus of Nazareth. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa imani, kwa imani unaamini kama uchumi wako utaongezeka, unaamini kama cheo chako itaongezeka bila kwenda utegemea binadamu, lakini kwa maombi na kutenda mema, na kutenda mema. Mwambie Mwenyezi Mungu utatenda namna gani, utafanya namna gani. Mungu akiona kwamba hayo unayasema utayatenda, atakuinua, atakubariki, atainua uchumi wako, uchumi wako utaongezeka. Haijaika duka yake imekuwa imezama, atainua upya. Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Amini. Kwa imani tutaona, tutasonga mbele. Kwa imani tutamuona mwana wa kondoo. Kwa imani safari yetu tutaimaliza vema. Kwa imani tumwamini Yesu wa Nazareti aliyotoka damu na maji, atuongoze, atuelekeze na tujifunze kwake. Tukubali kumsikiliza, maana tujifunze, tukubali kwa wanafunzi. Mwanafunzi anakuwa anarudilia vitabu, anakuwa anajikumbusha, maana anajua mbele kuna mitihani. Nasi tukiwa wakufunzi, tukiwa wakufunzi wa Yesu, tutaenda kujifunza kwake, tutaenda upenda usoma neno lake, tutaenda upenda kutafakari neno lake usiku na mchana, tutapenda kuwa watu wa maombi. Leo unaamuru kubadilika, unaamuru kwamba ukiacha kuwa kahaba, kama utakula utavaa, lakini leo unasema hapana, siwezi nikaacha yule mwanaume tunaofanya usharati, tunaofanya uzinzi pamoja, siwezi nikaacha, sitaweza kuvaa, sitapata chakula, nina atanisaidia. Nasema amuru leo kwa jina la Yesu. Yesu atakusaidia. Yeye anajua maisha yako, alikuumba, akiweka maisha yako, akitengeneza maisha yako. Amuru na kusema kwamba mwambie yule baba, mlikuwa mnafanya usharati pamoja, leo nimeamuru kuacha, nimeamuru kumtegemea Mungu, nimeamuru kumtegemea Bwana wa mabwana. Leo naamuru wewe binti, wewe baba, wewe mama, kusema nimeamuru kubadilika ili nitengeneze maisha yangu, ili nikifa leo nimuone mwana wa kondoo, nimuone Yesu wa Nazareti, nimuone akija kunichukua. Maana mimi na wewe ni msafiri, ukubali usikubali, maisha yetu amehesabiwa, maana siku zetu zimehesabiwa za kuisha hapa duniani. Na ukitaka utaweza utenda mema. Ukitafakari hilo, mwenye nyumba atakuja wakati ambao utegemee, wakati ambao haujui. Leo naamini, kama ukiamini utaamuru kubadilika. Na ndio maana inasema ya machache abakie ndani ya mioyo yetu, akae ndani ya mioyo yetu, abadilishe maisha yetu. Wewe ambaye umeguswa na muda na saa hii, basi unahitaji ushauri, unaweza kutumia namba hii kujumlisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56, na namba hii inaonekana kwenye YouTube. Na tena muda na saa hii na ukaribisha wewe ambao unasema umeamuru kubadilika, rudia tena maneno haya ambaye naenda kusema ni machache, lakini anaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda.
kwa mawazo, kwa matendo ninazozifahamu na zile nilizozifahamu. Naomba lifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Sema jina lako kuanzia leo Ijumaa mwezi wa 3 mwaka 2024. Nimekubali Bwana Yesu, muda wote ninaobakiza kuisha pa ugeneni, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kubadilika, umeamuru kuanza upya, umeamuru kuanza upya na kuungana na Yesu Kristo wa Nazareti. Ongera sana. Na muda na saa hii tunaenda kuomba, maana Mungu aongeze imani. Tunaenda kuombea walio wagonjwa. Una imani katika leo kama unaenda upona. Una imani kama leo tumbo lako ya utasi inaenda kufunguliwa. Una imani kama Mungu anaenda kurekebisha kiumbe kilimo ndani yako. Haijalishi wamekwambia mabaya madaktari. Una imani kama Mungu anaenda kuinua uchumi wako, anaenda kuinua cheo chako. Una imani wewe kaka na dada? Tunaenda kuomba. Ikiwa ni mgonjwa, weka mkono mahali ambapo unaumia, weka mahali ambapo kuna kivimbe, weka maana mahali ambapo muwekee mgonjwa huyo ambao unamuunguza hapo hospitalini, ambao muko pamoja hapo nyumbani, muwekee mkono. Iko ofisini yako unaumwa, weka mkono wako, maana umwamini Yesu, umwamini Yesu na ukamwite Yesu aweze kukuponya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunayo sababu ya kusema asante, maana kwa ajili ya neno lako, maana kwa imani ulimwengu ulifanyika, ulimwengu uliumbwa kwa neno lako. Na muda na saa hii na imani kama Yesu naenda kuwaponya watoto wako na kuwagusa kupitia neno hili, maana ninajua niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Tazama mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameamini na amekutumaini, ameweka mkono mahali ambapo kuna vivimbe, kuna magonjwa, kuna maumivu. Naomba Bwana Yesu usimwache kama vile vile ametumaini. Naomba usimwache kama vile alivyo, lakini mtendee kama alivyoamini. Katika siku ya leo, naomba kila mmoja weze kumtendea kama alivyoamini, maana kwa ajili ya neno lako ya siku ya leo, naomba Bwana Yesu tembea basi muda na saa hii, mara ambapo watoto boshiraba rabasaka robokonda rabasaka ribokonda roboshika rabasaka rikanda rabasaka rikorobosaka rikanda rabasaka, maana mkono wako sio mfupi. Bwana Yesu, weze kushindwa kutenda, enda uguse watoto wako wa kiume na kike ambao wamekubali neno lako, ambaye wameamini kwamba kwao kuna uzima na wakione uzima, kila ambacho wamekitumaini, kila ambacho wamechaamini wakione Bwana Yesu. Yesu unaponya, Yesu una uzima, nami natangaza uzima, natangaza nuru, ikawe nuru. Haijaisha maisha ya kaka, haijaisha maisha ya baba huyo, ya mama huyo, ya binti huyo, alikuwa giza, haone mbele na nyuma, haone napokwenda, haone napotoka. Leo natangaza nuru, wokorobosaka rabasaka ribokorobosika ribakandurobosaka. Ninatangaza nuru katika maisha yako, natangaza nuru, maana milango iliyokuwa imefungwa ikafunguliwe. Mungu aliumba mbingu, alisema ikuwe nuru, alisema ikuwe nuru. Alipokuwepo giza, nuru ikaangaza, nuru ikaangaza, nuru yangaze ndani ya maisha yako, yangaze hapo kazini, yangaze hapo shuleni ulipo, yangaze katika uchumi wako, yangaze katika familia yako, katika watoto wako, katika wajukuu wako. Bosharabasakarobo rabasaka rabasaka ndirobo rabakandirobo shikarabasaka.
Yesu anatembea. Yesu anaugusa tumbo walio na vivimbe, walio na vidonda ndani ya kizazi, walio na vidonda, walio na vidonda vinavyoonekana na visioonekana. Yesu naomba ukaweze kuwaponya, enda kuwagusa, nyosha miguu yao, nyosha mikono yao, nyosha Bwana Yesu, vipofu vifunguliwe, virema vikasimame. Walio katika muda na saa hii walikuwa wanateseka, miguu imepinga, Yesu nyorosha, Yesu nyorosha. Yesu haujashindwa kama utakavyo. Anachokiamini, anachokitumaini, alichokiomba na amekitumaini, akipate, ashuhudie. Yesu wewe unaishi, Yesu wewe unaishi, Yesu wewe unaishi. Tenda Bwana Yesu, tembea Bwana. Bosharaba rabashikorobosikaraba rabakandiroboshiraba robokorobosika rikandirobosharabasika. Asante Bwana Yesu, asante mfalme wa falme, asante King of King, asante, asante kwa yale ambayo umeyatenda, kwa wale ambao unawaponya magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, ambayo alikuwa thabiti, ambayo alikuwa wajitikise, ambayo alikuwa waseme. Yesu, kwa damu yako, maana damu yake na uzima, maana damu yake na uzima. Ninaachilia damu ya Yesu juu ya wale ambao wajitikise, wale ambao waseme, wale wako katika koma, wale ambao wanangoja ufanyiwe operation, maana yake upasuliwa. Ninaachilia damu ya Yesu ikanene mema, ikanene uzima katika siku ya leo tunaposikorobosakaraba bokorobosakaraba ribosikorobosakaraba kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Asante Bwana Yesu, gusa walio wajazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, enda kurekebisha vikiwe salama kwa damu yako Bwana Yesu. Gusa tumbo za watasa, watasa na wengine wanahitaji kupata mtoto, na wengine ambao wamefungiwa maana wapate mtoto tena. Yesu, fungua tumbo zao, wafungue Bwana Yesu. Haijalishi amemaliza na kadhalika, lakini ameamini kwako Bwana, ndipo anapatikana mtoto, ndipo anapatikana mtoto, maana wewe ni muumbaji, maana wewe ni muumbaji. Nami naamuru tumbo hiyo ya tasa huyo ikafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumbo hiyo ya tasa, tumbo hiyo ya gumba ikafunguliwe kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sante Bwana Yesu, fungua watoto wako, tawala watoto wako ambao uchumi wao umezama, inua uchumi wao tena, wafungue Bwana Yesu, wape ufahamu, wape elimu, wawezeshe Bwana. Sante Mfalme, bariki watumishi wako mahali walipo ulimwenguni pote, wende kueneza Injili, habari njema, wape afya, wape nguvu katika jina lako Bwana Yesu. Bariki viongozi wanaosimamia mataifa, tuweze kuishi katika mataifa aliyo na amani, tuweze kuwa na amani. Sante Bwana Yesu, wape hekima, watumie hekima, hekima inayotoa kwako, maana sio hekima ya kidunia. Sante Mfalme, tukufu na heshima ni vyako. Tunajifunia kwa damu yako ya thamani, tunajikinga kwa damu yako Bwana Yesu. Tunapokuwa, tunapokanyaga, tunapotembea, tunaposafiri, tunajifunia kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye ushindi, kwa damu yako yenye ulinzi. Sante Mfalme mwema, sante Mungu wetu, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unatenda kwa mengi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nikutakia kila heri. Mimi na wewe tuendelee kuomba, tuendelee kuombeaniana, lakini tena twende utafakari juu ya mwisho wetu, maana tukiendea utafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi kamwe, hatutatenda dhambi kamwe. Barikiwe sana, uwe na wikendi njema, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Twende kuombeaniana na kusaidiana tukimwamini kama Yesu atatufikisha salama. Ninawapenda sana watoto wa Mungu na Mungu anawapenda. Asante kwa maombi, kwa maombezi yenu mnaozidi kuniombea. Mubarikiwe sana, tutazidi. Muwe na weekend njema. Amina. Kwa heri.